Je, mwajua ya kwamba watu wa kwanza watakaoingizwa motoni siku ya Kiyama si wezi, si waizi, si walevi, si wazinifu, ni mtu aliyekuwa akisoma Qur'ani, ni mtu aliyekuwa akitoa sadaka, ni mtu aliyeenda jihadi akafa katika njia hiyo. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu watatu wa kwanza ndo wataanziwa kuingizwa motoni ni watu watatu: mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia Qur'ani, wa pili mtu ambaye Allah alimpatia mali, watatu ni mtu ambaye aliyejitolea katika kuenda katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka akauawa katika hiyo njia, alitoa nafsi yake. Allah yuanza na hawa moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Ama huyu aliyesoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu atamwambia, mja wangu nilikuneemesha, umenishukuru vipi? Akasema, ya Rabbi qara'tu alquran, ya Rabbi ta'allamtu alquran wa qara'tu alquran wa qara'tu alqur'ana fik, ya Rabbi mimi muda wangu nimeitumia katika kuisoma Qur'ani na kuihudumia Qur'ani na kufundisha Qur'ani kwa ajili yako. Allah anambia, kadhabt, mwongo wewe, mwongo wewe, huku nikusudia mimi. Lengo lako ilikuwa watu waseme huu ni msomi, ushasikia kisomo chake huyu. Waqad qil, na watu walikusema duniani wakakusifu, mwingizeni motoni. Wa pili huyu aliyepewa mali, Allah mwambie, nilikuneemesha nikakupa mali mpaka hukumhitaji mtu yoyote, nikafanya mkono wako ndo mkono wa juu, hakuna siku nilifanya mkono wako wa chini wa kupokea. Ulinishukuru vipi? Atakuwa ni mwenye kusema, ya Rab, mali hii nilitumia katika njia yako, hakuna njia ya khairi illa ahlaktu mali, niliangamiza mali yangu katika khairi. Msikiti wajengwa nami nilifanya, mayatima kusaidiwa nilikuwa katika mstari mbele, kuhudumia umma nilikuwa katika mstari mbele. Hakuna njia ya khairi ambaye habari iliyonifikia kwamba njia hii ni ya khairi ila mali yangu niliitumia katika njia hiyo. Allah atamwambia ni mwongo, ulifanya hivyo ili watu wapate kukusema huyu mashallah, huendi kwake akakurudisha mkono mtupu, mkarimu, yuatoa, bali saa zingine waenda kwake kabla hata hujamuuliza ashakupatia, na watu walikusifu. Waqad qil, mwingizeni motoni. Watatu ni mtu ambaye aliyejitolea muda wake na nafsi yake katika kuhudumia dini, akaenda mpaka yuko tayari kwenda jihadi, akauawa katika njia hiyo. Allah atamuuliza, we nilikuneemesha, ulitumia vipi neema zangu? Akasema, ya Rabbi, nilikushukuru kwa kutoa muda wangu na nafsi yangu katika njia yako mpaka mauti ikanifikia nikauawa katika njia yako, kusimama na kutetea dini yako. Allah atamwambia, kadhabt, ni muongo wewe, ulienda ukapambana na maadui na ukawa uko katika mstari wa mbele, na watu wakawa hamu yako ni upate kusifiwa, fulanun shujaa, huyu ni mtu shujaa, haogopi, haogopi kusimama na haki mtu kama huyu. Na watu waqad qil, na ulipata sifa hizo, mtumbukizeni motoni. Maradhi ya riaa, kujionyesha, ni nyingi, lakini hizi sababu tatu za tosha.